Nyela ndina mwana ndimleta kukae tuse tuduve tuimbe tukunge ng'ongo nda hiyo.
Mimi naitwa Mwafrika halisi.
Mwafrika halisi.
Au baba lao.
Nipe kwanza, nipe kionjo kwanza brother. Nipe kionjo mwana.
Au sio? Naitwa Mwafrika, sauti yangu inasikika, nashika microphone mimi, nawajibika, nafanya mambo haya, nawakilisha East Africa. Sio siri, microphone inanichanganya na nitaendelea kuikamata kama paka alivyomkamata panya. Yeah.
Bwana mzee baba, mimi yani mistari yako nimeielewa sana mzee. Maendeleo yakoje mpaka dakika hii?
Mpaka sasa hivi bado sijatoboa, game ngumu. Yeah, game ngumu sana baba.
Kwa nini bro?
Game ngumu sana kwa sababu si unajua tena, yani ukifanya nisharekodi track kibao, track kama nne nishazirekodi. Unaona? Ila sasa bado sijatoboa. Supporter bado sijapata supporter kubwa sana ya kuendelea katika muziki yani. Yeah.
Support ipi labda ambayo ungehitaji?
Supporter kwa mfano yani nipate labda lebo katika studio yoyote, au sio bwana? Au labda nipate supporter, nipate mdhamini yani.
Mzee, umezungumzia mambo ya support, labda msanii gani ambao unafahamiana naye na ulishamueleza hili jambo kwamba unafanya mziki wa aina hii na akakusikiliza ama ilikuwaje?
Kwa wasanii naofahamiana nao ni wengi sana. Namfahamu Rado Kilaka huyo mzee. Namfahamu Juma Nature, namfahamu Inspector Haruni, namfahamu Mamsuli, na wengine wengine kibao na sana nawafahamu.
Unakuangaliaje kwenye game?
Wananipa moyo, wananiambia nikaze buti. Yeah, na mimi nakaza buti yani. Yeah, nakaza buti kama kawaida. Hivyo hapa karibuni nitaenda kurekodi ngoma yangu mpya inaitwa Dude. Yeah.
Uliingia kwenye mziki kwa sababu ya kuangalia warembo ama ni aje? Uliingia kikazi?
Hapana, nimeingia kikazi. Yeah, warembo si wapo tu, hata kama sio msanii unaweza ukapata mtoto mzuri sana tu nini ukala maisha yako yani.
Sababu tumeona vijana wengi ambao wanaingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Wengine wanaingia kule kwa sababu ya warembo, kama labda mrembo alikukataa, kwamba sasa hivi ukishaanza kuonekana kwenye kioo, mrembo lazima arudi, au sio?
Hamna, yani inategemea na mtu yani. Kwa sababu kama nilivyozungumza hapo awali, kwenye mziki unaweza ukapata warembo na hata kama sio msanii unaweza ukapata warembo, ila kwa mimi nimeingia katika mziki sio kwa ajili ya warembo, yani kwa ajili ya kufanya mziki na kuendesha maisha yangu kupitia mziki. Yeah, tofauti na wasanii wa zamani. Wasanii wa zamani ndio waanzilishi wa Bongo Flava. Unaona, walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi kuna wasanii wengi sana nao wamechipuka hapa katikati na wameleta ladha mpya katika mziki. Yeah, kwa hiyo hiyo ladha ndio inayopendwa sana na watu wa kitaani yani. Yeah, kwa sababu mziki wa sasa hivi unavutia watu wengi. Mpaka wazee, utakuta mzee anaimba Bongo Flava, yani unashangaa, huyu mzee vipi? Lakini kwa sababu ule mziki ameupenda na unamuingia katika akili yake na katika damu yake, anafurahia hata kama akisikia nyimbo ya Zuchu inapigwa, utasikia anapiga mistari miwili mitatu. Ya, ndio maisha yanavyokwenda. Lakini siwezi kusema kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanafanya vibaya, hapana. Wasanii wa zamani wapo na wataendelea kuwepo. Wale ndio waasisi wa mziki wa Bongo Flava. Nakumbuka wasanii wengi, Stella Thomas, ya, naye alikuwa msanii, alikuwa anafanya vizuri. Ray C naye alikuwa anafanya vizuri.
Bwana Zuchu unamfahamu?
Zuchu namfahamu. Ni msanii kachipukia juzi juzi tu hapa. Ya, yupo Wasafi pale.
Ameanza kutikisa Bongo Dar es Salaam.
Ametikisa sana kwa sababu amewafunika hata wale wasanii wengine wa kike wote sasa hivi hawasikilizwi, wanasikilizwa Zuchu tu.
Bwana.
Yeah.
Ni moto.
Ni moto yani, ni noma. Yeah.
Hii kasi ya Zuchu wewe unaizungumziaje?
Kasi ya Zuchu bwana, ninazungumzia kwamba atakuwa na mafanikio makubwa hapo baadaye. Kwa sababu kaanza mziki juzi juzi, yani miezi kadhaa sasa hivi toka mimi nimeanza kumfahamu. Ila natumaini yani kama akikaza buti atakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu katika lebo ya katika lebo aloingia ya katika lebo aloingia ile ya Wasafi pale atafanya vizuri sana, kwa sababu Wasafi wanajulikana ni watu wakubwa yani. Yeah.
Watu wakubwa sana.
Ni watu wakubwa sana baba.
Yuko chini ya Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz naamini kabisa atamsupport vizuri na anaendelea kumsupport na anaona ameshamsupport tosha sana.
Watu wanakwambia Watu wanakwambia bwana mwanamuziki Diamond Platnumz anatumia nguvu kubwa sana kumpush Zuchu.
Yeah.
Wewe unaionaje?
Nadhani kaona kipaji chake. Amegundua kipaji chake, kwa hiyo lazima amsupport ili afanye kazi ambayo yeye ameipenda katika moyo wake. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi siwezi kushangaa sababu watu wasanii kibao anao pale WCB anawasupport. Zuchu kaja juzi, lakini kulikuwa na wasanii wengine kibao tu, au sio bwana? Anafanya nao kazi mpaka sasa hivi yupo nao. Yeah.
Lakini watu wanakuambia bwana, huu ukaribu wa Diamond na Zuchu ukaribu kama umezidi hivi bwana, kwa sababu Diamond Platnumz tukumbuke kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna ujue, na wakabahatika kuzaa mtoto mmoja. Lakini tangia waachane mpaka leo Diamond hajaweka wazi kwamba na bang na mrembo yupi. Tunaona tu kwa Zuchu karibu umezidi sana.
Diamond kama warembo wanao kibao tu, sio bwana, na hawezi kwa kuumiza kichwa kutafuta warembo. Zuchu ni mrembo pia, lakini kama akivutiwa na wakikubaliana sio ajabu, ni kitu cha kawaida tu.
Mtolee mahali.
Ya, mtolee mahali anayo, kaja ukachukua jiko ukamuoa ukaweka ndani kama kawaida, Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Kwa hiyo sio ajabu sana hata kama Diamond akiwa anatoka na Zuchu ni safi tu. Ila muziki wa sasa hivi unavyokwenda na radha ambayo anaimba Zuchu, naona ndio yamewateka mashabiki wengi sana mpaka sasa hivi, kwa sababu staili yake ya uimbaji na biti za siku hizi jinsi zinavyokwenda, unakuwa ni msanii chipukizi, msanii muziki wake ni wa kisasa zaidi. Yeah.
Tuliona bwana jana bwana Zuchu, Zuchu bwana alizawadiwa gari bwana jana. Mambo yalikuwa ni moto.
Ni vizuri sana kwa sababu kama anafanya vizuri lazima mtu ufanye nini? Umzawadie chochote ambacho unachokuwa na uwezo nacho. Yeah.
Inasemekana Diamond Platnumz anatumia kasi kubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana kumsupport Zuchu.
Yeah.
Watu wanakuambia labda ndio mahali yenyewe hii, ndio mahali yenyewe hii bwana. Mama Khadija Kopa anapokea hiyo.
Yeah, kama Diamond anawekeza pesa nyingi sana kumdhamini Zuchu, sio ajabu. Labda ana lengo lake mwenyewe, labda anaweza anafanya vile ili amsaidie katika muziki na yeye aingize kipato kupitia Zuchu, au la anafanya hivyo ili amteke Zuchu awe wake. Yote yanawezekana tu baba. Yeah.
Bwana, labda neno moja kwa Zuchu bwana.
Zuchu nawaambia akaze buti, yani akaze kweli kweli, kwa sababu muziki wa sasa hivi yani hapo mbele aendelee kukaza, asilegeze, yani mwanzo mwisho.
Kaze uzi.
Akaze uzi yani. Yeah.
Unamwambiaje Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz kwanza pongezi zake kwa sababu anasaidia watu wengi sana. Hata kama leo ningebahatika kukutana na Diamond au sio bwana, ningezungumza nao, labda ningempa mistari yangu au ningemsikiza kazi zangu, ningemsikilizisha kazi zangu nilizozifanya. Hata mimi kama angeweza kunisupport nini ningekuwa buda tu.
Tamani uende Wasafi.
Ya, haina shaka, Wasafi ni chama kubwa.
Chama kubwa.
Kama Ras kama Menix Wasafi, si unajua tena. Yeah.
Mzee unatikisa.
Natikisa tu reggae nini hip hop kama kawaida.
Sawa sawa.
Yeah, kama atanisikia basi mimi naitwa Mwafrika. Yeah, napatikana Tandika huko ndo nyumbani yani. Au sio bwana?
Mitandao ya kijamii vipi?
Mitandao ya kijamii nipo katika Instagram, Facebook.
Jina hilo hilo.
Natumia Mwafrika hilo hilo, Mwafrika, Mwafrika Mbilinyi. Ukinitafuta hapa utanipata. Yeah.
Bwana, one love mwana.
Ah, pamoja sana.
Muziki wako wa kumalizia malizia, muziki ambao unaofanya, ulishawahi kutumia ulishawahi labda kutumia mzizi hivi ama kuwaona wazee ama kanyaga nyungu hivi ili game lisonge?
Hapana, hapana, bado sijafikia level hizo.
Ah, kanyaga nyungu bwana tusue.
Kanyaga nyungu hiyo inawezekana kuna watu wanatusua, lakini bado sijafikia level kama hizo.
Eh?
Yeah.
Waone wazee bwana.
Wazee wapo, lakini na mimi nakubali kama kuna wazee, siwezi kuacha mila za Kiafrika. Mimi ni Mwafrika kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mila za Kiafrika lazima nizifuate. Kama nitafikia hatua ya kuhitaji hivyo vitu basi nitakwenda kwa wazee, au sio, na mimi waniogeshe ogeshe kidogo, pate kung'aa niwe na nyota babu, au sio bwana?
Bwana blaza, pamoja sana.
Kama unataka mistari mingine sana tu.
Nyela ndina mwana. Ndimleta kukae, tuse tuduve, tuimbe, tukunge ng'ongo. Nda hiyo.